Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa majina yangu ninaitwa Michael John Samson, ni katibu wa CASFETA-TAYOMI IFM, na siku ya leo tuko mahali hapa Toamoyo. Nipo na dada yangu hapo Tayomi IFM kwa mwaka 2022 2023. Nipo mahali hapa ninataka kuhojiana na yeye kuhusu Gospel Outreach kwamba anaielewa vipi. Dadangu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Bwana asifiwe katibu.
Amina za uzima.
Salama kabisa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Mimi naamini kwamba umekuwa ni mzoefu wa Gospel Outreach na umehudhuria Gospel Outreach almost kama mbili mpaka sasa hivi, ya Lindi na pamoja na Mtwara. Una uzoefu gani na Gospel Outreach? Tuamini kwamba Mungu aga anaenda kufanya vitu vikubwa, na je, hivyo vitu vikubwa ambavyo Mungu ametuahidia kwenye Biblia, je, aga vinatokeana? Una uzoefu gani na Gospel Outreach? Unaweza kutuelezea?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Gloria Mboya. Nilikuwa katibu wa CASFETA-TAYOMI 2022 2023. Kama swali aliloniuliza katibu hapa, kwanza niseme Gospel Outreach ni mikutano ambayo tunafanya nje ya mkoa wa Dar es Salaam na Pwani, na mwaka juzi tulifanya mkoa wa Lindi na mwaka jana tulifanya Mtwara. Kwa kweli Gospel Outreach ni mission ambayo ni nzuri sana, ni matukio ambayo ni mazuri sana. Kwa upande wangu mimi nina experience kidogo sana, sio kubwa sana, ni kidogo sana, kwa sababu nimejifunza vitu vingi sana kutoka kwenye zile Gospel Outreach, lakini pia nimetokea kujiamini kwamba ninaweza kufanya kazi ya Mungu. Hapo mwanzoni sikuwa naweza, sikuwa na nguvu ya kumshuhudia mtu, sikuwa na nguvu ya kucheza mbele za watu, lakini sasa hivi hata mbele za watu sioni haya kucheza kwa ajili ya Kristo. Siwezi, sasa hivi naweza hata kumfuata mtu, kumwambia habari njema za Kristo na mtu huyo akakubali. Kwa hiyo Gospel Outreach ni tukio ambalo ni zuri sana, na nakushauri ndugu yangu unayenisikiliza, unayenitazama, usikose. Lakini pia zile mambo ambayo Mungu ameandika kwenye Biblia kwamba tutakavyoenda kuombea watu wataponywa, ni kweli kwamba usijidharau. Wewe ni mtumishi wa Mungu, una nguvu za Mungu, unaweza ukaombea mtu. Jambo tu la kufanya ni kujiandaa, kujitayarisha, lakini pia uwe na imani kwamba Kristo aliyembeba anaweza akafanya mambo makubwa, anaweza akaokoa watu, anaweza akaponya watu, anaweza akasamehe watu. Kwa hiyo jiamini, pia jiandae kuwa na imani kwamba unaenda kufanya kazi kubwa sana ya Mungu, na wewe ndio umeaminika kwa wakati huu. Simama kwa zamu yako. Takwenda. Wewe je?
Wewe je?